Tutakufahamisha bana.
Hoja zizungumzwe.
Hoja zizungumzwe ya. Jamani, nimeombwa hapa na ndugu yangu mmoja hapa, yeye ameandika ni bai Utawala, kutoka kwa ndugu yangu Utawala.
Ndio. Anaitwa Utawala.
Si ndo jina ameandika.
Maana sema bai Utawala. Anasema tunaomba kabisa mkiwiwa, zingatia kuwiwa.
Ndio.
Mwandee siku moja moja naye huyu awepo kwenye T-Sport. Bai Utawala.
Oh. Tumelichukua. Tumelichukua.
Age kuna kuwiwa.
Tumelichukua.
Si kuna kuwiwa?
Mkiwiwa. Zingatia
Sawa.
Kwani hebu ngoja tena.
kuwiwa.
Mpaka unasema tumelichukua. Wewe huwezi kuitoa ufafanuzi hilo
Tumelichukua.
Hapo mjengoni.
hata kidogo.
Kivipi tumelichukua, tulifanyia kazi?
Ai bwana, wewe mzee wa kitengo cha ufafanuzi, hebu fafanua kidogo.
Sasa ufafanuzi wa nini?
Ni kwa maana ili tumelichukua ili tutalipeleka kwenye utawala.
Ufafanue nini sasa?
Sina aliandika ni utawala. Tutalipeleka kwenye utawala.
Tumelichukua.
Hataki kuchanganya mambo.
Tumelichukua.
Lakini siku moja moja mimi huwa nakuwepo pale T-Sports. Kwani uongo?
Hatujawahi kukuona kwa
Hatujakusikia Shedrack
Siku
kweli.
mwe.
hizi hamjanisikia muda mrefu kwa sababu hakuna sababu ya kwenda pale, ila kukiwa na sababu huwa naenda pale. Si ndio?
Si ndio?
Anyway, kwa sababu yote ni kwa wema, hakuna shida.
Sindi.
Tutasikika T-Sports.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Huyo aliyeua mwalimu awajibike, ni balozi wa mabalozi kutoka Katenjele pale Mpemba. Hatumjui sasa, akikamatwa ndo tutaweza kusema hayo. Lakini anasema yeye ni Kobias tusemaje Silwimba, anapatikana kitongoji cha Maweni Ipapa Vibandani pale. Anasema Simba kuweni makini kwenye usajili wenu, msije mkakosea tena jamani, tumechoka sisi.
Dumbia.
Bonge la striker lile sana.
Dumbia.
Mtaniambia mimi, nipeni muda.
Sawa.
Lakini huyo anasema pole sana walimu wenzangu, pole sana, limetuma sisi sote. Lakini ndugu yangu Isaya kutoka Umalila anasema kwa kweli inatuumiza sisi walimu, maana sisi ni sawa na wazazi wa wanasiasa.
Ndio.
Lakini inapokuja suala la walimu kufanyiwa vibaya, wanaonekana hawana thamani kuliko wanasiasa. Kwa kweli linatuumiza sana. Mungu abariki Tunduma FM hata kulisemea hilo. Asante sana Mwalimu Isaya.
Sisi wenyewe ni walimu hapa ndani.
Shule ya Kigamboni Mpemba, mwalimu alinusurika naye kuuawa mwezi wa 4 mwaka huu na vijana walikuwa wanakatisha eneo la shule. Alikuwa anajaribu kuwadhibiti kwamba hapo hapana njia, wakamshambulia.
We.
Mambo haya.
Aisha.
Shida hii. Kwa mfano shule ya msingi Mwaka ilivyo katika eneo hatarishi pale kati. Teddy, unaifahamu shule ile? Pale serikali tu, Mheshimiwa Mkurugenzi, mnaweza tu kutusaidia. Maana ni pande mbili tu, huku na huku. Wanaweza kuweka tu hata nani fence pale ili.
Niliongea naye juzi alivyokuja, na nidhani ni kwa sababu hatuja nani zile sauti, lakini amejibia akasema shule zote za hapa mjini zinahitaji fence.
Okay. Fence.
Kwa hiyo anasema hivi tuko kwenye mkakati, karibia shule zote zinahitaji fence. Na mimi nilimuuliza hilo kwamba hiyo ya hapo unaionaje, maana huku chini tayari kwa sekondari, sasa huku juu tusaidie.
Tuanze na zile ambazo ziko hatarishi zaidi.
Akasema shule zote kikweli tuko na mkakati.
Ile Tunduma.
Hii Tunduma hapa barabarani.
Tunduma, okay. Yes, basi tuanze na ile iko katikati ya mji kwa kweli. Si ndio ile ambayo huku baa huku nini? Si ndio ipi walioweka?
Ile waliweka Njibala kama ndio ile. Si ile tulienda pale.
Mlienda wapi?
Ile nilienda wakati wanatoa msaada wa madawati kama sikosei.
Si Mwaka.
Si Mwaka, si boa kwa hivi.
Wameweka. Wameweka.
Hadi geti.
Wameweka tena.
Hadi geti.
Ukipita hii barabara ya kutoka kwa Mfomi kwenda kwa mchungaji, wameweka.
Kutoka Bawa Bank, kutoka Bawa Bank. Kwa Mfomi pale. Labda kama eneo dogo, lakini kuanzia huku Boa Bank huku wameweka mpaka geti.
Bana wewe. Mwande, tuendelee, wameweka. Ila ndakupitisha leo.
Sasa uzuri
Ndo nasema upande wa kule labda bado padogo, lakini upande huu wa lami wa Boa Benki huku mpaka geti liko pale Njibala.
fanyeni hivi, tunatoka saa 4 hapa.
Mguu wangu mguu wake.
Tuendeni.
Twendeni tukaone pale.
Unapokanyaga mimi nakanyaga.
Sawa bana, tupo kwenye kituo cha hoja na tumemsemea sana DCP David Misime, tumsikie wenyewe sisi wa Tanzania, si ndio?
Tunaenda.
Sababu sisi ndo tunakwenda katika mikutano ya hadhara.
Ni nyinyi ndio mnaotaka kukusanyika.
Sisi ndo tunaokwenda sisi kama Watanzania na wanasiasa.
Nyinyi ndio mnaitwa na wanasiasa. Okay.
Tunaitwa, tunaitika, tunaenda.
Nyinyi ndio mtaji wao yani.
Iko wazi.
Okay, sawa.
Yaani hiyo sio ya kumung'unya maneno. Mtaji mkubwa na mtaji wa kwanza wa mwanasiasa ni watu.
Okay, sawa.
Sasa we tulikuwa tunasema siku moja hapa Mirambo yule ameita mkutano kule Tabora. Hamna hata mmoja ameenda. Wewe unajiita mwanasiasa kweli? Sasa bana, jeshi la polisi limesema kwamba hali ya usalama ni shwari kabisa nchini na litaendelea kupokea taarifa za nia ya kufanya mikutano ya hadhara pamoja na vikao kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wengine. Sasa limewataka sasa waandaaji kuwasilisha taarifa hizo kwa wakuu wa polisi wa wilaya, yani OCD, kwa mujibu wa sheria. Sio jambo geni hili. Si ndio? Si lilikuwepo kabla?
Lilikuwepo, na ndo nataka tukuulize kwamba sasa hivi yani kwa kifupi nini kilishindikana tu kusema kwamba jamani sasa tumefungulia?
Anasema Misime, kwa kipindi cha nyuma jeshi la polisi lilikuwa likiwashauri waandaaji kuahirisha mikutano hiyo kutokana na viashiria vya kiusalama vilivyokuwepo wakati huo. Kwa maana walikuwa wanapeleka nia kama ambavyo wameitishwa wapeleke nia, lakini wakaambiwa kwa sasa hivi hapana. Sasa hivi ni shwari, pelekeni. Umeona bwana? Wewe una wasiwasi gani?
Sawa, tumsikie, tusipate mambo mengi.
Alafu pia amewashukuru Watanzania kwa ushirikiano ambao wameuonesha hapa kati hapa, kuzingatia maelekezo ya vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na kukataa kujiingiza kwenye vitendo vya kihalifu. Kuna muda uliuliza hapo kwamba hawajisikii vizuri uhalifu ukipungua. Si ulikuwa umeuliza hivyo?
Shadrack, hilo neno.
Aliuliza hivyo?
Yaani sasa ilivyokaa kama kimkakati kwamba hawafurahishwi.
Aliuliza hivyo. Au msikie mwenyewe Misime.
Kabisa.
Unaweza kuwa unapata kujua kwamba wanapenda ama hawapendi.
Tanzania ningependa kuwajulisha wananchi na wadau wengine. Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kuwajulisha wananchi na wadau wengine kuwa hali ya usalama nchini ni shwari. Mtakumbuka kwa nyakati tofauti jeshi la polisi limekuwa likitoa taarifa za kiusalama, ikiwepo za baadhi ya watu kupanga na kuhamasisha kufanya vitendo vya kihalifu kwa kutumia maandamano yasiyofuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Katika kupanga na kuhamasisha huko, walikuwa wakielekezana mbinu watakazotumia kufanikisha malengo yao, ni pamoja na kuua watu, kuchoma moto shule ili kuleta hofu na taharuki kwa wazazi na walezi, kulipua transfoma za TANESCO, kufunga barabara na kuwapora askari silaha. Hayo walikuwa wakiyapanga kupitia vikao vya ana kwa ana na kurubuni baadhi ya vijana. Pia walikuwa wakitumia mitandao ya kijamii kusambaza jumbe mbalimbali na kufanya mikutano kupitia klabu za mitandaoni. Kutokana na hali hiyo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama walifanikiwa kuwafuatilia kwa karibu sana na kufanikiwa kukamata baadhi yao, na idadi yao tuliitangaza Julai 9, 2026, na kati yao wameshafikishwa mahakamani kama tulivyotoa taarifa tarehe 26 mwezi wa 7 2026, na wengine bado wanaendelea kutafutwa. Tunawashukuru sana wananchi kwa ushirikiano waliouonyesha, kwa namna walivyozingatia maelekezo na kutokufuata au kushiriki katika vitendo vya kihalifu vilivyokuwa vinapangwa na kuhamasishwa. Kitendo cha wananchi kuvikataa vitendo hivyo, ndiyo maana tunaweza kusema leo nchi yetu ipo shwari. Kipindi ambacho tulikuwa tunapitia wakati huo wa baadhi ya watu waliokuwa wanapanga na kuhamasisha vitendo hivi vya kihalifu, jeshi la polisi tulikuwa tukipokea taarifa kutoka vyama mbalimbali vya siasa na baadhi ya waheshimiwa wabunge wakitoa taarifa za nia ya kufanya mikutano ya hadhara na vikao kwenye majimbo. Jeshi la polisi ambalo ndilo lenye mamlaka ya kusimamia usalama katika mikutano ya aina waliokuwa wakitoa taarifa, tulikuwa tukiwaita na kufanya nao vikao na kuwashauri kuahirisha kutokana na hali iliyokuwepo. Kutokana na hali ya nchi kuendelea kuwa shwari, Jeshi la Polisi litaendelea kupokea taarifa za nia ya kufanya mikutano. Hivyo wenye nia hiyo waendelee kuwasilisha taarifa kwa wakuu wa polisi wa wilaya kama sheria inavyoelekeza. Aidha, Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa kila mmoja wetu kuendelea kuvikataa na kutoa taarifa za viashiria vyovyote vile vya kupanga kutenda uhalifu au kuhamasisha vitendo vya kihalifu ili hatua za haraka zichukuliwe kuvidhibiti kabla ya kukua na kuwa uhalifu, kwani amani na usalama ndiyo mtaji wetu wa kwanza katika shughuli zetu zote za kiuchumi na kijamii.
Na si vinginevyo. Kwa sasa hivi wewe sasa swali lako ulikuwa unauliza vipi, wanafurahishwa na uhalifu kutoonekana ama wanachukia? Kwa sababu wamepongeza wananchi hapa.
Wamefurahishwa.
Ndio.
Kwa namna na sasa yule alisema wataja chanzo cha uhalifu kupungua.
Ni wananchi kukataa.
Unajua
Wewe pale kilichokuja akilini mwako haraka haraka ilikuwa nini?
Okay. Yaani kwamba yani unajua Kiswahili kimekaa hivi, lakini ukiwa mnazi wa Kiswahili utaelewa tu kwamba hii itakiwa itumike namna hii.
Pana makosa pahali.
Kwa angalau pale wangesema yani kuna namna kitakiwa kitu kiongezeke ili kuonesha kwamba hiki kitu kwao ni positive, wanafurahia.
Na mimi ni kitu ambacho nitaka niulize, hicho ambacho amekizungumza David Misime hakikuwepo awali ama kilikuwepo ni au amekiboresha?
Sio hasi. Hapana, ilikuwepo. Ndio maana nasema kama ilivyo mujibu wa sheria, maana kilikuwepo, wala hakuna shida.
Kilikuwepo. Oh, hakuna mabadiliko yoyote.
Lakini pamoja na hayo, si mabadiliko yanaweza kuwepo.
Yeah.
Na kama ingekuwa ni as usual, manake wangesema tu jamani sasa mikutano iendelee.
Mambo yaendelee. Kwa maana kwamba kuna masharti yameongezeka.
Maana tafsiri sasa hivi kutakuwa na
Uchunguzi unakuwa wa ndani zaidi.
yani mpaka unaruhusiwa kufanya mkutano, wamejiridhisha vya kutosha.
Yeah. Wamejiridhisha mno. Yeah.
Na hapa pia hatutabiri, lakini tutegemee milio kwa baadhi ya vyama kukataliwa mikutano yao kwa kigezo cha intelligence.
Sana sana sana. Yeah, hiyo tutegemee.
Sio kwa kigezo baada ya kupata nini kwamba labda kuna vishiria pale ndio nataka
Ndo kigezo. Ndo kigezo chenyewe. Kwani wewe ukisikia kigezo unaichukuliaje? Unahisi kwamba ni kijisababu? Manake ndo ulichotafsiri wewe. Kuna tofauti ya kigezo na kijisababu.
Ili tafsiri hivyo.
Hiyo kigezo manake ni uhalali. Usitafsiri kama kijisababu ama kichaka.
Okay.
Haya ni intelijensia tu itagundua kwamba mkutano huu hauna nia njema,
Sasa Jibala
Ndio bwana.
hapana jamani msifanye, kwa kigezo cha intelijensia.
alivyosema kwa sababu ya kwa kigezo cha
Alafu tukumbuke vyombo vya dola havitumiki, vinajituma, si ndio?
Yeah.
Kwani Jibala umemtafuta hapa Agnes?
Si ndio tunamtafuta?
Ndio nakuuliza kwamba tayari ili kule Shadrack
Tunaondoka.
Hatari.
Tunaondoka.
Maana umemtafuta afu kakaa kimya na kule Shadrack hana hata habari.
Kweli.
Basi tupo tunamfikia hapa, tunamfikia.
Alikuwa hana habari.
Agnes.
Habari za asubuhi Shadrack.
Salama kabisa, umemkaje?
Kabisa, sijui hapo studio.
Tuko vizuri, hapana shaka upo sokoni, karibu.
Asante sana, niko na in charge hapa. Habari za asubuhi in charge.
Kwa kweli ni salama kabisa, kumekucha, tunamshukuru Mungu, tuko vizuri kabisa. Kwa majina yangu naitwa Nozen Edwin Mkumbwa, inchaji soko kuu la mazao katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Nikianza na zao letu la mahindi, mahindi ya kawaida ni shilingi 45,000 hadi 47,000, mahindi ya lishe shilingi 46,000. Nikija kwenye zao la maharage, maharage aina ya Kigoma shilingi 210,000 hadi 215,000, Kipate 230,000 hadi 250,000, Kablangeti 180,000 hadi 200,000, Kabalima 175,000 hadi 200,000, Mwasipenje 180,000 hadi 200,000, maharage meupe 155,000 hadi 160,000, maharage mchanganyiko 130,000 hadi 150,000, karanga 225,000 hadi 235,000, soya bado imesimama ile ile kilo 1930, mchele 230,000 hadi 250,000, ngano 200,000, viazi mviringo 140,000 hadi 160,000, vitunguu 190,000 hadi 200,000, tangawizi 150,000, karoti 132 hadi 150,000, Pilipili hoho 150,000 hadi 180,000. Zao la mwisho ni njegere lenye bei yake ipo na 100,000 hadi 180,000.
Asante sana mchaji. Shadrack John.
Naam.
Nimesikia bei za mazao, lakini msikilizaji pia amepata nafasi ya kusikiza bei za mazao. Na mimi niwatakie asubuhi njema.
Tunakushukuru sana wewe na timu yako ya mainchaji hapo sokoni. Asante sana.
Asante sana.
Kwa ushirikiano wao wetu.
Kwa ushirika mkubwa kabisa.
Na ushirikiano wao umekuwa.